Chama Clatous anaweka pasi nzuri sana, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Wow, wow, ni penalty kwa Simba Sports Club. Mfalme wa Nyika anatangaza war in Dar es Salaam. Platinum wanajiuliza hiyo wida nini? Wanakuambia ni do or die. Zaidi ya hiyo, Chama Clatous through pass. Wow, Ali.
Kazi nzuri sana ya Saidi Hamisi Ndemla kwenda kupress na kulazimisha mpira. Clatous Chota Chama tani anapiga penetration pass kwenye nafasi. Huyu mlinzi wa FC Platinum anamvuta Shomari Kapombe ambaye leo nilikwambia anatumika kama wingback na anasababisha Simba penalty. Bernard Morrison.
Bernard Morrison, mzee wa kukera BM3, yuko katika kiwango cha furaha yake akiwa jukwani, yuko pale mkongwe mchezaji sukari Luis Jose Miquissone akiwatanguliza UD Songo. Simba akapata penalty dakika za mwisho msimu uliopita. Wachezaji wa FC Platinum wanakwenda kwa fourth official, bila shaka wanaona wameonewa, wanapinga uamuzi kwamba haikustahili kuwa penalty, lakini mwamuzi Georges Gato Gato amefunika pale hapo. Hili ndio tukio lenyewe, wanasema haikuwa penalty. Ali Kamwe, Platinum wanagomea.
Ambacho unajaribu kuelewa wanakilalamikia FC Platinum, wanasema wakati mlinzi wao anafanya madhambi ya kumvuta Shomari Kapombe haikuwa ndani kwenye box, ilifanyika madhambi yale nje na kumshinikiza mwamuzi. Angalia wakati matukio anamshika, unaona ndio maana matukio yanatokea hapo. Wakati anamshika alimshika nje, lakini Shomari akafanya ujanja kwenda kuangukia ndani ya box na mwamuzi
Wida inaimbwa jukwani, Bernard Morrison na anasema hapa ni Wida, oyo oyo oyo, Wida tu hapa. Mpira umesimama kwa muda hapa,
aona pengine line one hakuzunguka pia na yeye kwenda kwenye penalty, lakini naona wamekubaliana kwamba,
wamekubali kwamba finally yes, hatimaye ndio George.
na kama utaona tukio la penalty ni Luis Jose Miquissone aliyemuita Erasto Nyoni, bwana njoo upige hii akiwa na kumbukumbu ya alichokifanya kipindi akiwa UD Songo.
Wamekubali Platinum. Sasa mwamuzi Georges Gato Gato anapambana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Vijana wa FC Platinum wamehamaki kweli kweli, wamejaa upepo. Kwambia vipi penalty tumekubali, mbona wamimina kadi kama njugu shehe dhidi ya Erasto Nyoni. Watu wote wanayemshuhudia ni Erasto Edward Nyoni akiwa ametenga mguu wake mithili ya kifaru. Mwamuzi anahakikisha watu waingii ndani ya penalty area. Wakati Haji Manara roho inataka kutokea puani, ameupa mgongo uwanja. Hii ni Wonda. Erasto Nyoni, Erasto Edward Nyoni anaianzisha Wonda, vita ndani ya Dar es Salaam. Si vita ya kutumia silaha za kivita kama vifaru AK-47, SMG wala makombora, ni football. Simba moja, Erasto Edward Nyoni anaweka mkwaju wa penalty ndani ya kimia. Unateseka ukiwa wapi? Unaumia ukiwa mkoa gani? 1-0, 1-1 na aggregate. Ali Kamwe, penalty ya mateso hiyo. Zimbwe Junior Mohamed Hussein amechezwa foul.
Marisha safu ya kiungo, ukumbuke moja katika faida ya Ibrahim Ame.
Rally ball acheza. Oh, Kapombe Shomari. Wida Anasema nane nadhani Simba iwezi kutoboa. Anasema nani anabisha kwa sababu kwamba Simba hawezi kutinga. Anaunyanyua uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba wanafurahia. Zimbwe Junior alicheza, Rali Bwali akapiga, goalkeeper akatema. Shomari on space akaweka kombora, weka goli Birian, akatumia kifaru kile, anaanzisha kampeni upya Wanda. 2-0 on scoreboard, aggregate ni 2-1. Ini favor kwa mnyama Simba. Wanasema joto ni kali kwa Platinum. Bila shaka watoe leso ajipepe, ameichukua ameiweka wa mnyama amenyanyuka, mnyama weka mambo mazuri na Simba. Chama Clatous anaweka pasi nzuri sana, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Wow, wow, ni penalty kwa Simba Sports Club. Mfalme wa Nyika anatangaza war in Dar es Salaam. Platinum wanajiuliza hiyo wina nini? Wanakuambia ni do or die. Zaidi ya hiyo, Chama Clatous through pass. Wow, Ali
Kazi nzuri sana ya Saidi Hamisi Ndemla kwenda kupress na kulazimisha mpira. Clatous Chota Chama tani anapiga penetration pass kwenye nafasi. Huyu mlinzi wa FC Platinum anamvuta Shomari Kapombe ambaye leo nilikwambia anatumia kama wingback na anasababisha Simba penalty. Bernard Morrison.
Bernard Morrison, mzee wa kukera BM3, yuko katika kiwango cha furaha yake akiwa jukwani, yuko pale mkongwe mchezaji sukari Luis Jose Miquissone akiwatanguliza UD Songo. Simba akapata penalty dakika za mwisho msimu uliopita. Wachezaji wa FC Platinum wanakwenda kwa fourth official, bila shaka wanaona wameonewa, wanapinga uamuzi kwamba haikustahili kuwa penalty, lakini mwamuzi Georges Gato Gato amefunika pale hapo. Hili ndio tukio lenyewe, wanasema haikuwa penalty. Ali Kamwe, Platinum wanagomea.
Ambacho unajaribu kuelewa wanakilalamikia FC Platinum, wanasema wakati mlinzi wao anafanya madhambi ya kumvuta Shomari Kapombe haikuwa ndani kwenye box, ilifanyika madhambi yale nje na kumshinikiza mwamuzi. Angalia wakati matukio anamshika, unaona ndio maana matukio yanatokea hapo. Wakati anamshika alimshika nje, lakini Shomari akafanya ujanja kwenda kuangukia ndani ya box na mwamuzi
Wida inaimbwa jukwani, Bernard Morrison na anasema hapa ni Wida, oyo oyo oyo, Wida tu hapa. Mpira umesimama kwa muda hapa,
aona pengine line one hakuzunguka pia na yeye kwenda kwenye penalty, lakini naona wamekubaliana kwamba,
wamekubali kwamba finally yes, hatimaye ndio George.
na kama utaona tukio la penalty ni Luis Jose Miquissone aliyemuita Erasto Nyoni, bwana njoo upige hii akiwa na kumbukumbu ya alichokifanya kipindi akiwa UD Songo.
Wamekubali Platinum sasa. Mwamuzi Georges Gato Gato anapambana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Vijana wa FC Platinum wamehamaki kweli kweli, wamejaa upepo. Kwambia vipi penalty tumekubali. Mbona wamimina kadi kama njugu shehe dhidi ya Erasto Nyoni? Watu wote wanayemshuhudia ni Erasto Edward Nyoni akiwa ametenga mguu wake mithili ya kifaru. Mwamuzi anahakikisha watu waingii ndani ya penalty area. Wakati Haji Manara Roho inataka kutokea puani, ameupa mgongo uwanja. Hii ni Wonda Raso Nyoni, Raso Edward Nyoni anaianzisha Wonda, vita ndani ya Dar es Salaam, si vita ya kutumia silaha za kivita kama vifaru AK-47, SMG wala makombora, ni football. Simba moja, Raso Edward Nyoni anaweka mkwaju wa penalty ndani ya kimia. Unateseka ukiwa wapi? Unaumia ukiwa mkoa gani? 1-0, 1-1 una aggregate. Ali Kamwe, penalty ya mateso hiyo. Zimbwe Junior Mohamed Hussein amechezwa foul.
Marisha safu ya kiungo. Kumbuke moja katika faida ya Ibrahim Ame.
Rally Bwalya acheza. Oh, Kapombe Shomari. Wida! Wida! Wanda! Shomari Salim Kapombe anasema nane nadhani Simba iwezi kutoboa. Anasema nani anabisha kwa sababu kwamba Simba hawezi kutinga. Anaunyanyua uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba wanafurahia. Zimbwe Junior alicheza, Rally Bwalya akapiga, goalkeeper akatema. Shomari on space akaweka kombora, weka goli Birian, akatumia kifaru kile, anaanzisha kampeni upya Wanda. 2-0 on scoreboard, aggregate ni 2-1. Ini favor kwa mnyama Simba. Wanasema joto ni kali kwa Platinum, bila shaka watoe leso wajipepe. Ameichukua ameiweka wa mnyama amenyanyuka, mnyama weka mambo mazuri. Poteza Luis Jose Miquissone, anamwekea Clatous Chota Chama, wakati Bocco anazengea zengea upande mbali kule. Chama Clatous, fundi wa kabumbu huyu, anapita nayo Bwalya Bocco, Bocco, Bocco baba, Bocco brother, fantastic captain. Nani alidhani Simba haiendi hatua ya makundi? Nani ana roho mbaya? Tujue anaumia kutoka wapi? Kwa nini uteseke brother? Kwa nini uumie roho? Kwa nini uwe roho ya karato? Mrembo anasema maridadi, Simba mashallah, Simba ni another level. CAF Champions League most valuable player Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive, Larry Bwalya, pasi ya upendo, maua yanamwagwa. Birian, war in the finally, war in the finally, war in the final done. Sio vita ya kutumia silaha. Wida manake ni soka birian, soka sambusa, pasi sambusa, pasi ya upendo wa agape, pasi ambayo unaenda nao paradise, unaenda nao paradiso. Hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja ambao hakuna kisichowezekana, uwanja ambao Simba wanabadilisha yasiyowezekana akawezekana, yasiyotarajiwa akatarajiwa, yasiyotabirika akatabirika, usiyoyaamini ukayaamini. This is another level. Wanasema kwisha, tumemaliza. Alikufa Nkana, akafa Al Ahly. Wanasema Platinum shusha, wapinzani shusha, yeyote anayelialia shusha. Oh, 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 Chama, Chama baba, Chama baba, napindua mtu, Chama Clatous. Mwamuzi asema penalty. Wewe.
Clatous Chota Chama Anaonyesha kwa nini ni mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye Vodacom Premier League. Wakiwa wamepanic FC Platinum, anawachukua, anaingia kwenye box, utulivu mkubwa sana, anaingia ndani, mtu anakaa chini, up, clear penalty. What a player. What a player. Clatous Chota Chama.
Most valuable player, mchezaji mwenye thamani kubwa. Aggregate 3-1. Chama Clatous, mwamba wa Lusaka, mchezaji mwenye thamani kubwa, bei yake itabiriki kwa hapa Tanzania. Anasema siwasikii. Hii ndio war in Dar. Wida on fire, Wida on fire. Chama Clatous aliingia akalimwa, weka penalty mbali sana. Golikipa amesimama kama anataka kuswalisha hivi. Aliwapeleka Simba group stage dhidi ya Nkana.